Ikiwa bado tupo katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Noma sana. Nimekutana na bibi hapa akiwa na yeye, nadhani bila shaka atakuwa amekuja kutazama boli. Bibi, habari yako?
Kwa kweli habari yangu ni nzuri,
Na hata mimi naona habari yako ni nzuri.
iko vizuri.
Umetoka wapi na unakuja kufanya nini?
Mimi nimetokea Makete, nimekuja kumuona Sakho anavyonyunyiza. Nataka nimuone anavyonyunyiza leo Sakho.
Kwamba ulikuwa unamsikia sikia tu.
Nilikuwa namsikia, nataka nimuone Sakho na huyu Mpenja huyu.
Mupe?
Mpenja huyu anayetangasaka, Mpenja huyo ndo namtaka nimuone leo.
Bibi, umevaa vitu vya gharama sana. Yaani lakini pia una bodyguard. Hebu tuambie kidogo vitu unatoa wapi?
Mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Nasafirisha mizigo yangu na Mapembelo Cargo. Sasa nikitembea hivi hivi si lazima usalama unakuwa mdogo, mjukuu wangu. Lazima niwe na kijana wangu hapa anilinde, maana Mapembelo Cargo iko kwa ajili yangu.
Umevaa suti ya bei ghali, viatu vya bei ghali. Ashakabuka tunaonyesha namna ambavyo bibi yupo na wakati. Unaona kwanza hujaitwa bibi nani? Hujaniambia unaitwa bibi nani?
Naitwa Bibi Chara.
Umekuja kutazama mechi ya Simba na KMC.
Nimekuja kutazama mechi ya Simba hii na hawa KMC, lakini najua hawa KMC hatuna waramba.
Wewe ni shabiki wa timu ya Simba.
Mimi ni Simba damu damu, na ndo maana hata damu ni nyekundu.
Mbona kama umevaa rangi ambazo zinashabiana na upande wa pili?
Hapana, usije ukasema hizi rangi za wale sakafyuka. Hapana, hapana. Nimevaa tu kwa sababu ni suti nzuri ya gharama.
Hizo kofia na tisheti hizo, unaweza tuambia zina maana gani?
Hizi kofia lazima nitembee nazo popote, ndo ulinzi wangu na kijana wangu. Hawa ndo wanaosababisha mimi nifike hadi hapa stadium ya hapa Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam ni mgeni, lakini nimefika kwa sababu ya Mapembelo Cargo, ndo wamenilipia tiketi na mimi kuingia hapa. Nilikuwa na hela kanisa kuingia hapa.
Bibi, unajishughulisha na shughuli gani? Kwa sababu tunafahamu watu wenye umri kama nyinyi kidogo wanakuwa hawana uwezo. Unajishughulisha na nini?
Mimi mjukuu wangu nimekuambia mimi nina hela. Kwa hiyo kama nina hela lazima nijishughulishe. Ila kikubwa mimi natoa makontena yangu China naleta hapa Tanzania kupitia Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo ndo mfalme wa bahari, hakuna mwingine.
Pengine una lipi la kuwashauri watu wenye umri wa aina yako, kwa sababu tunafahamu watu wenye umri wa aina yako mara nyingi wanakuwa wamekaa nyumbani wakijiuguza vitu tofauti tofauti. Wewe unaonekana bado una nguvu sana. Nini unafanya?
Hapana, sio kwamba nina nguvu. Kinachofanyika hapa duniani lazima ujifunze kuufurahisha moyo wako, usikae tu nyumbani. Na mimi sio kwamba umri haujaenda, umri umesogea sogea, nimeshateketeza umri hapo. Kwa hiyo kinachofanyika, natengeneza moyo wangu kuwa na furaha, kutembea tembea. Kwa hiyo kuja uwanjani ni vile kwamba wazee wenzangu wasiwe wanakaa tu sehemu moja, wanakuja na huku uwanjani wananyosha miguu, ndio wanapata na kaafya kazuri.
Pengine unaweza ukanitajia usajili. Sasa hivi tunafahamu tunaenda mwishoni mwa msimu, usajili unafanyika kwa vilabu. Simba nini waongeze?
Cha kuongeza hapo Simba ni Manula wamuongeze mkataba. Na huyu anayenyunyisa nani yule? Sakho huyo huyo.
Na mwingine?
Mwingine huyu nani? Yule anachezaga huyu anakaba sana yule. Mpaka nilisema siku ile Inonga. Inonga naye wamuweke pale pale abaki. Aendelee kuwakaba. Ndo
Hao tu ndio ambao unawahitaji.
hao ndo nawajua mjukuu wangu, sina TV.
Mmesajili Moses Phiri, unamzungumziaje mchezaji?
Huyo atakuwa ni mzuri nikimtazama, kwa sababu mimi huwa nafuatilia. Nikimtazama nikamchunguza, ndio nitatoa majibu kamili. Kwa sasa hivi bado sijamuona.
Huyo mwamba nyuma hapo unampa kiasi gani?
Huyu hapa kijana wangu, wanaomlipa ni Mapembelo Cargo, wananipa ulinzi kama mbinguni.
Mapembelo Cargo.
Mjukuu wangu.
Asante bibi.
Asante mjukuu wangu, ngoja niwahi nikamuone Sakho anavyonyunyiza.
Sawa, wahi wahi.
Sawa.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.